Walezi wa familia, wazazi, tuna changamoto kubwa. Vijana wetu wa umri mdogo sasa hivi wameingia kwenye majukumu ya maisha. Yale majukumu ya maisha walioyaingia, wanakutana na changamoto za ukubwa wa tukio, wanashindwa kulitatua kwa kuomba ushauri, kwa kuomba msaada na kwa kuamini hili jambo lina plan B, wanaamua kuingia kwenye maamuzi magumu. Kwa hiyo wazazi, walezi, vijana wetu waliotoka majumbani kuja kwenye maisha ya kupanga, tusiwaache peke yao, tuendelee kuwafuatilia mienendo yao, tuendelee kushirikiana nao. Lakini hili si tu kwa kijana wetu leo wa miaka 23, tuna taarifa zingine upande wa serikali, mama wa miaka 60, kijana wa miaka 47, baba mtu mzima wa miaka 55, ndani ya mwezi huu wa pili wote wamejitoa uhai wao kwa njia ya kujinyonga. Sababu kubwa ni madeni. Sasa ifike hatua sisi kama wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki, tuwe tuna tabia ya kukaa pamoja, tunashauriana, tunapeana ushauri, tunapunguza kadhia kama hizi na kuchukua hatua mkononi.